Baba vied for presidency mara tano bila kupata. So kama ndio Sifuna ako na spirit, nampigia makofi. Sasa ndiye anataka ajaribu ya kwanza, we are waiting for more, four more to come. The issue of pulling crowds, you can agree with me, my brother. There is no politician in this republic amai pull crowds more than Raila Amolo Odinga. What Sifuna did in Bungoma, hiyo ni kitu kidogo sana. Raila did more than that. But mbona hakuwa rais? Mbona hakushinda?
Wamesema sasa ukipiga kura ni kwenda State House, walikuwa wanaibiwa.
I said it. I said nataka ni advice so watu wangu wa Lugari, najua kuna vijana hawana kazi. Kama affordable housing tengenezwa pale Mwamba vile nataka kutengenezwa, niko sure over 500 young people watapata kibarua pale. So affordable housing, look at it as job creation place. Ni mahali pa vijana kufanya kazi na kusaidika. That is the main issue about affordable housing. Kwa sababu nimeona Korali akiwa Trans Nzoia anagawa watu pesa. So anapatiwa atoe ama agenda ni gani? Hapo ndo sijaelewa. That is why nikauliza watu wangu, kukuwa rais wa Kenya, how much do you need? Kama si wizi huyu jamaa anafanya, anahitaji pesa ngapi?
Eh?
Mwanzo nashukuru watu wa Ingo kwa kujitokeza kimasomaso kukaribisha kijana yetu nyumbani, na tangu mwaka 2022 tangu achaguliwe kuwa senator, nimefurahia Edwin Sifuna ame come back to his senses na amekuja kufanyia homecoming yake kwa mara ya kwanza baada ya miaka 4.
Ndio. Okay.
So mwana wevu, karibu sana nyumbani, na tunatumai kwamba hautapotea tena kule nje. Utajua kwamba magharibi ndio kwako na sisi tunakusupport 100%. Asanteni sana, thank you so much. Tunashukuru Mungu. Yep.
Unamsupport kuwania urais?
Ah, bila shaka nimeishi kusema hili jambo. Mimi na support Edwin Watenya Sifuna kama ndugu yangu. 2032 urais sio ni mtu ambaye anakukaribia. Manake 2027 tulishamaliza kitambo. It is very difficult kutoa a working president. It's very difficult kutoa rais ambaye alikuwa na manifesto. It's very difficult kutoa rais ambaye hana pay bill. It's very difficult kutoa rais ambaye anajua kitu ambacho anafanya. So but 2032 nimeona tutakupiga piga panel beating kidogo, tukwambia how to look presidential now. Najua utaweza kufaulu next time.
Hapo kwa paybill watu wamekulima sana ukisema it's extortionist. Na hapo tukaona kwamba watu wamejitokeza kumchangia Edwin Sifuna kuna kuipinga kauli yake.
Definitely. Kwanza kuna kijana kule kwetu Lugari. Nimeona jana mwili wake umekwama County Referral Hospital ya Kakamega. Anahitaji bili ya 700,000. So ndugu yangu Edwin Watenya Sifuna na timu yako, nataka utuonyeshe kwamba unaweza ukasaidia Mluya. Huyo kijana Eugene Baraza nataka asaidike kwanza, manake charity begins at home. Huwezi niambia unaweza kuwa na nafasi ya kutoa pay bill ya kukampeiniwa, alafu nataka niulize Edwin Watenya Sifuna, hii pesa nataka achangiwe ya pay bill ni ya nini? Kwa sababu nimeona Korali akiwa Trans Nzoia anagawa watu pesa, so anapatiwa atoe ama agenda ni gani? Hapo ndo sijaelewa. That is why nikauliza watu wangu, kukuwa rais wa Kenya, how much do you need? Kama si wizi huyu jamaa anafanya, anahitaji pesa ngapi? Anahitaji pesa ngapi ndio Edwin Sifuna afanyike rais? Maanake hii ni biashara ya utapeli, huu ni utapeli huu, kasoro bunduki. Huu ndio hawa ndio wezi sasa hawa. Na I want the government to put up some measures. Mtu kuamka tuna pay bill ya kuchangia kitu fulani, government should come to the measures at least to curb these issues here.
Tukienda kwa paybill tumuona jana Junet Mohamed akisema kwamba walipewa 4 billion, walipewa kuna pesa zilitolewa kumng'atua aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, akisema kwamba pesa hizo Sifuna kutumia vizuri.
Kidogo ningetamani presenter kama tungefocus sana kwa mambo ya serikali. Maanake sitaki nipatie watu opposition muda wangu mwingi. Nataka uniulize mambo ya SHA, niulize mambo ya affordable housing, niulize mambo ya economic model ya serikali. Hii inatupatia muda mzuri, lakini mambo ya kina Junet, sijui kina Sifuna, kina nani, unajua wote walikuwa sehemu moja, wote wakatapeli baba, so wanaongea tu mambo yao wawili, siwezi nikaingilia mambo yao hayo.
Oh.
Wao ni matapeli wawili wameanza kutambuana sasa.
Two affairs.
Hao they have common agenda, wanajua kile kitu walifanya. Na sitaki kuongea, sitaki kuongelea mambo yao hata kidogo. Nataka tu focus kwa mambo ya kusaidia common mwananchi.
Tungali kwa na mwananchi. Naona mbona rais akakuwa na abruptly tu baada ya Sifuna kwenda magharibi pia akakuwa na pia na mkutano magharibi. Hakuingiza baridi.
I think kama ulipata nafasi usikize hotuba ya rais akiwa Busia na usikize hotuba ya Sifuna akiwa Trans Nzoia na Bungoma, utajua tofauti ya watu wawili ni kama usiku na mchana. The president is articulating the agenda. Sifuna is articulating the propagandas. Hakuna any, na nilikwambia nilikuwa nimeona hawa watu wawili. One, George Natembeya.
na James Orengo. Nikawaambia wakumbuke kitu ya kwanza, wao ni marais katika kaunti zao. Kabla waanze kunyosha mikono akituambia hapa Ruto must go, can they give us their development track record in Trans Nzoia? How many houses, how many nursery schools, how many hospitals has one George Natembeya built in that county? Na huyu jamaa alisema mwizi amejengea watu mochari kule Kisumu in the name of James Bob Aggrey Orengo. Pia alipatiwa over 8 billion. Hiyo pesa amefanyia nini? Kabla kuja kuanza kupanda kwa magari mocking the people of Bungoma and other people. So nimesema haya mashindano yetu si ya urembo. Na nataka nirudie kusema si mashindano ya slogans, haya ni mashindano ya kazi. So nataka watu wote ambao wamechaguliwa saa hizi waende kwa uwanja watuambie wamefanya nini. If you have done much, now you qualify for promotion. But if you have done nothing, my good brother, give us a break. Give us a break. That's all I can say about that issue.
Issue kuna hii mambo na affordable housing, tumerudi hapo tu.
Yep.
Wewe unatoka Lugari, does people of Lugari need affordable housing?
Affordable housing. Does people of Lugari need affordable housing? Affordable housing inahitajika kila mahali. Affordable housing inahitajika kila mahali. Watu ambao affordable housing inawatisha ni landlords ambao wamezoea ku overcharge people. Na nataka kukumbuka kwamba nyumba ambazo zimejengwa mingi Kenya hizi zilijengwa na wakoloni. Kama kuna rais amejenga nyumba nyingi. Na then another issue on the same director, nataka understand hivi. Affordable housing usiangalie kama affordable housing. That is economic. That is what we call job creation to young people. Pale kuna masonry, pale kuna mtu wa mjengo, kuna mtu analeta mchanga, kuna contractors. Can you look at it in the perspective of job creation? Usiangalie tu kama affordable housing. So watu wangu wa Lugari, najua kuna vijana hawana kazi. Kama affordable housing tengenezwa pale Mwamba vile nataka kutengenezwa, niko sure over 500 young people watapata kibarua pale. So affordable housing, look at it as job creation place. Ni mahali pa vijana kufanya kazi na kusaidika. That is the main issue about affordable housing.
Ah, tukae kwa affordable housing.
Yes.
Lakini akasema kwamba kujengea Mluhya ghorofa, yeye na Rais William Ruto, yeye anaelewa mambo na kuku. Walio wanafuga kuku. Je, kuku itafikaje nani floor ukijenga ghorofa?
Nilisema last time sitaenda hiyo level. Mimi ni mwalimu, kuna wanafunzi wananiangalia. Sitaenda level kudiscuss makuku na manyumba, I'm above that. Hiyo nilisema sitaongelea, I'll not lower my standard to that. Because definitely kuna mtu anahitaji nyumba mahali. Na kuna mtu akijenga pale, kuna mtu atasupply rangi, atasupply mchanga, atasupply kokoto. That is job creation. That's what we're looking at, affordable housing. Mambo ya makuku kupanda, kushuka, kufanya nini? I think that I'll not discuss about that one. Sitaongelea.
Tukirudi kwa viongozi wa Western, tumeona kwamba wamekemewa sana, kina Musalia Mudavadi, kina Wetangula, tumeona kwamba Seneta Boni Khalwale ni kama sasa wametoa karisma ya kuleta kwa Sifuna.
Yes.
Je, hawa viongozi wetu Musalia Mudavadi bado wangali na usemi katika nchi ya magharibi?
Usemi kamili hupatikana kwa ballot. Let me tell you this. I've seen people likening Edwin Watenya Sifuna with Raila Amolo Odinga. Nimeona wengi wakisema that is the spirit of Baba. Na nataka nikubaliane nayo. Baba vied for presidency mara tano bila kupata. So kama ndio Sifuna ako na spirit, nampigia makofi. Sasa ndiye anataka ajaribu ya kwanza, we are waiting for more, four more to come. The issue of pulling crowds, you can agree with me, my brother. There is no politician in this republic am I pull crowds more than Raila Amolo Odinga. What Sifuna did in Bungoma, hiyo ni kitu kidogo sana. Raila did more than that. But mbona hakuwa rais? Mbona hakushinda?
Wamesema sasa ukipiga kura ni kwenda State House, walikuwa wanaibiwa.
I said it. I said nataka ni advice na I think we shall do a lot of civic education. Nataka tuelezee Wakenya. Kenya is governed by the rule of law. Kenya is not a banana republic. We have a constitution. And it's quite heartbreaking such statements are coming from senior politicians, senior lawyers, not politicians in this republic. Sasa tunaambia nini ule mama mboga kule nyumbani? Ati piga kura alafu enda State House. Why don't they, mbona asiende saa hii basi? Constitution states very well. Vote, go home. Ngoja kura zihesabike. Zikishahesabika watangaze.